Viongozi wa halmashauri za mkoa wa Singida wametakiwa kuachana na tabia ya kufanya maamuzi yatokanayo na woga, vitisho na maneno mengi wakati wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Badala yake watumie matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kuleta tija kwa wananchi. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba wakati wa mkutano wa uwasilishaji wa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, ambapo ametaja umuhimu wa kutumia takwimu hizo.
Serikali ingependa kuona mipango yetu ya maendeleo pamoja na maamuzi tunayofanya kuhusu maendeleo katika maeneo yetu yanaakisi hali halisi ya idadi ya watu, hali zao na mazingira wanaoishi. Tuachane na maamuzi yanayotokana na ufundi wa kusema au dhana kumwogopa mheshimiwa mbunge au mheshimiwa diwani ama kiongozi kuvutia kwake katika kufanya maamuzi yetu. Maamuzi yetu hayana budi kuzingatia ushahidi wa kitakwimu na masuala mengine ya msingi ambao wananchi wakielezwa watayaelewa na kuyakubali.
RC Serukamba ameongeza kwa kuagiza viongozi hao kutumia takwimu za sensa ya mwaka 2022 katika kupeleka maendeleo kwa wananchi ili kuupa thamani mkoa wa Singida.
Ninawataka mkafanyie kazi matokeo ya sensa hizi tatu kwa kina, na nitapenda kupata mrejesho wa haraka kujua nini tumeona kuhusu huduma za jamii zilizopo, majengo na anwani ya makazi. Sote tukae tujue tunatakiwa kujipanga kwa namna gani ili kuleta maendeleo endelevu tena ya haraka katika halmashauri zetu. Kwetu sisi mkoa wa Singida, nafikiri tuna kazi kubwa sana ya kuendelea na kazi ya kupanga miji yetu kwa umakini kwa kuzingatia vigezo vya kitakwimu.
Awali, meneja wa idara ya shughuli za takwimu kutoka ofisi ya taifa ya takwimu Benedict Mugambi akimwakilisha mtakwimu mkuu wa serikali amesisitiza viongozi wa halmashauri za mkoa wa Singida kuzifikisha takwimu ngazi ya vijiji na vitongoji ili kuwasaidia wananchi masuala mbalimbali.
Kumekuwa na utaratibu wa tabia ya kudhani kwamba takwimu hizi zinatakiwa zitumiwe tu na viongozi wa mikoa, takwimu hizi zinatakiwa zitumiwe tu na wachumi, takwimu hizi zinatakiwa zitumiwe tu na watu ambao wamesoma. Lakini kwa sasa hivi, kwa mujibu wa maelekezo tuliopewa na serikali, takwimu hizi sasa zinakwenda kutumika kwenye ngazi za vijiji na vitongoji. Hizi takwimu ambazo tumezizalisha ni taarifa za msingi zinazohusiana na shughuli za kiuchumi zinazofanywa kwenye ngazi ya kaya. Ni taarifa za msingi zinazohusiana na masuala ya elimu na kadhalika na kadhalika. Kwa maana hiyo ni taarifa muhimu sana ambazo kwa kweli tunatamani na serikali inatamani ziende kule chini kwa ajili ya matumizi yanayohusika.
Kwa kuna haja ya viongozi kufikiri zaidi, kuangalia ni namna gani ya kupambana na hili ongezeko ambalo linaongezeka kwa kasi kubwa sana. Tunaangalia, je, hii idadi kwa kasi hii miaka 10 ijayo mkoa wa Singida tutakuwaje? Tutakuwa na idadi ya watu kiasi gani? Na je, vituo vya afya, zahanati, hospitali, vituo vya afya vitatosheleza kwa idadi ya watu tutakaokuwa nao miaka 10 ijayo?
Kwa mujibu wa matokeo ya awali ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, mkoa wa Singida una jumla ya watu milioni 2,008,058, huku ongezeko la watu likiwa ni asilimia 3.8 toka mwaka 2012. Kutoka mkoani Singida, mimi ni Hamis Hussein.